Mi naamini wewe ni moja kati ya watu ambao huenda hukuwahi kutegemea kama kuna siku Zari atafunguka maneno ya busara kiasi hiki kama ambayo ameyafunguka leo. Sijui unakuwaga karibu mara ngapi na Gossip Unlocked TV yako pendwa kabisa kupitia simu janja yako, na ndio maana wewe pia ni mjanja, lakini pia umesubscribe na enjoy pia kuona umefanya hivyo. Usisahau pia ku turn on notification kengele sehemu yote ambapo upo. Hiyo ndo tiketi yako mwanangu ya kukufanya wewe uingie mjini mapema kabisa. Nitaendelea pia na shout out kama ambavyo nilipromise kwamba mwezi huu nitahakikisha napita na shout out zenu nyingi kupitia press ya comment hapo down. Wanangu wote ambao mmekuwa mkishirikiana na Gossip kama Gossip kuchangia mawazo yenu na ushauri wenu pia kupitia TV yenu pendwa. So nisipofanya hivyo pia roho yangu inanisuta, najisikia vibaya kabisa kuona wanangu si wapi shout out kibao kina Maua Jackson, wherever you are, nakubali kile ambacho mmekuwa mkikifanya au vipi bwana wanangu, kina Ngonja au vipi, sehemu yote ambapo mpo basi dropisheni comment zenu kama time haitaruhusu leo, lakini naamini mbele mbele pale nitahakikisha nafanya hivyo na natendea haki. So alichokipromise ama tukiachana na promise kwa sababu nitakuja nao baadaye, story ni kwamba Zari alichokifunguka, nimependa comment nyingi za pongezi. Sijui ni kwamba hatukutegemea kama Zari anaweza kaandika alichokiandika au imekaa vipi hii, kwa sababu pongezi zimekuwa nyingi, lakini anyway pia kupitia Gossip hapa hapa tumekuwa tukisogeza elimu mara nyingi ambazo wanazitoa wasanii wakubwa hawa watu maarufu pia kupitia TV yetu janja. So sijui kama umekuwa mgeni sana na hizi michongo pia sielewi, na inawezekana pia kitu ambacho amekiandika Zari ni wakati ambao wewe pia ulikuwa hutegemei kuona kama anaweza akakiandika. Sijui niende direct kwenye kitu ambacho amekiandika Zari ama nikuulize wewe kama uko tayari kukisikiliza. Lakini pia dropisha comment yako hapo down na usisahau kuwa na kifaa kizuri. Hata simu zetu siku hizi zina sehemu ya notebook bwana. So unaweza ukaandika alichokiandika Zari, kwa sababu leo kama hakitakusaidia, lakini amini inawezekana kesho ikawa ndio siku ambayo kikakusaidia na siku yako ikakaa poa pia, kwa sababu ameandika maneno mazuri sana. Amini kwamba niseme ni maneno mafupi lakini yanaweza kukusaidia. Mtu yote ambaye ni hustler, unatafuta pesa na nini, haya ni maneno ya kuishi nayo, kwa sababu ndo maneno ambayo pia huwa yanasaidia hata mwanao pia. Kesho na kesho kutwa inabidi umwambie kwamba mwanangu, hiki ndo amekiandika yule Zari kutokea Uganda, lakini pia South Africa. Bwana, kuna raia pia najua kuna haya mambo yanakuwa kwenye ndoa, unakuta baba mtu anamwambia mkewe kila siku upo kwenye peji za Zari, kuna nini huko? Lakini pia kina mama mtu, baba fulani anytime upo kwenye peji za Zari, kuna nini huko? So moja kati ya kitu ambacho kipo na umwambie pia bebi wako ni kwamba Zari pia ananikumbusha kwamba tunza pesa zako leo halafu kesho zitakutunza. Ukilichukulia hili neno ni jepesi na ni la kawaida, ila kama una akili ni neno zuri, kwa sababu Zari ameishi kwenye maisha ya kuinvest. Sijui kama tunaelewana hapa. Yani kidogo ambacho amekipata leo amekiwekeza, kesho kimezaa kikubwa. Hata kama kumekuwa na hizi story kwamba pesa zake mingi ulisi sijui na nini, wale wanangu mnasemaga comment zenu sijui na nini, lakini naomba tu utambue ama natamani uelewe kwamba kama asingezitunza leo ina jana, ina maana leo zisingempa heshima ambayo unamwona yeye yuko nayo. Anakula mapipa mandege na nini, anaendesha magari mazuri kwa sababu aliitunza ya jana, imempa leo. So hakikisha pia unaishi na neno zuri kutoka kwa Zarinah Hassan. Jifunze kwa waliofanikiwa mwanangu, alafu kesho wewe pia utaenjoy, kwa sababu kama utawadharau watu waliofanikiwa, moja kati ya kitu ambacho mimi huwa na enjoy ni kuona mtu ambaye amefanikiwa anakuwa motivator, yani anakumotivate wewe ambaye huna. Kuna wale ndugu zangu ambao wanakuaga life bado halijakaa kwenye mstari hivi, tunapiga wote ngoko, bado wewe mwenyewe hajakaa kwenye mkoko, lakini anakuwa motivator, so anashindwa kukumotivate. Lakini watu kama kina Zari nikiona wana motivate, mimi na enjoy pia. Shout out sana mheshimiwa pia Mr. Golden Voice wherever you are. Moja kati ya kitu ambacho mimi na enjoy pia ni kuona elimu imekuwa inatolewa na watu wanaelewa vizuri kabisa. Unalitizama GOSSIP Gossip Unlocked sehemu yote ambapo wewe unatokea sasa hivi. Pia waambie majirani zako tinga liko hewani anywhere, place yote ambapo unakuwepo, sisi tupo pia. Kesho ni siku pia, it's another beautiful day.